Makambi 2024,
Salvation Simplified.
Salvation Simplified.
2024.
Kwa hivyo ni kazi nzuri. Hata mimi nashukuru kuona watu ambao wamekuja. Hebu nione wale ambao ni wageni siku ya leo, wageni ambao wamekuja. Karibisha huyu mgeni, mwambie ajisikie hako nyumbani. Amen. Kwa hivyo tunazidi kuona mada yetu kuu ambayo ni Salvation Simplified. Kwa hivyo huduma yetu kwa makambi ya mwaka huu ni kuhusu wokovu, vile umerahisishwa, vile kupitia kwa Mwenyezi Mungu ameurahisisha kwa njia ya pekee, na hakika kurahisisha kwake ni kwa sababu anataka kila mmoja aweze kuwafikia toba. Maana hiyo ndio sehemu kubwa ambayo tunahitaji kufahamu wakati Bwana anarahisisha mambo. Na hata jana tukaona ni kweli, ukitaka uwe mshindi, sio kwa mambo ya siasa, sio kwa mambo ya kifedha, sio kwa mambo ya social, sio kwa mambo hata ya dini. Mtu ambaye amekuwa successful in life, mtu ambaye amekuwa mshindi ni yule ambaye amempokea Yesu. Amen. Na hakika yuangoja siku ya kurejea kwa Yesu mara ya pili.
Amina.
That is a successful person. Na hakika tukaona tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hujaokolewa kupitia kwa kazi zako, hujaokolewa kupitia kwa matendo yako, hujaokolewa kupitia kwa elimu yako, lakini tumeokolewa kwa neema, na katika neema ni Yesu peke yake amepewa jukumu kuu la kuokoa mwanadamu. Kwa hivyo ndugu yangu, siku ya leo tunataka kuona sehemu nyingine, the components of the plan of salvation, the components. Kwa hivyo the components, mahali wokovu unajumuisha nini? What are some of the components that calls us for salvation purpose? Kwa hivyo ukiona kwa watu wa madeni, mtu ambaye ameingia kwa deni kwa wakati ule wa Waisraeli, ulipokuwa ukiwa na deni kubwa ama umeomba deni, ulikuwa unaleta familia yako, unaleta watu wenu na wale ambao wanapakana na wewe, wale ambao wanakuwa kama witnesses, ambao kazi yao ni kuja ili waweze kuwa kama wale ambao watatoa lolote lile wakati utalipa lile deni. Kwa hiyo unapojumuika na hao wengine na yule ambaye ni wa kukupa lile deni, mnanakili chini kuhusu deni na mipangilio ya kulipa lile deni. Kwa hivyo unapolipa sasa, if it is the first installment, unapolipa vile vile unaleta familia yako, na hakika unapokamilisha ile ya kwanza ni furaha inaonekana pale, maana Umelipa ile deni, that first installment, you could just end up in celebration. Kwa hivyo ikuwa kitu, mambo ya deni hayakuwa tu ya hivi hivi, yalikuwa ni mambo ambayo yanatiliwa maanani. Unapolipa lile deni la mwisho kabisa, inakuwa celebration, makaratasi yote yanachukuliwa, yanatazamwa na kila mmoja, you pass the papers around kuonyesha kuwa umelipa lile deni. Na wakati sasa umemaliza, then you say it is finished. Kwa hivyo nasi katika maisha yote ya kuhesabiwa haki inatuonyesha kuwa sisi tulikuwa wadeni kupitia kwa dhambi, sisi ni wadeni, na yule tu ambaye analipa deni za wanadamu za wadhambi sio mwingine ila tu ni Yesu. Na Yesu anaonekana hata msalabani akisema, it is finished, nimelipa deni za wadhambi. Hebu tuende fungu hilo letu kuu, our verse. Neno la Bwana linasema, verse 30 linasema hivi, and so yes, Kiswahili,
Inasema, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
yes, wale ambao aliwachagua tangu asili, wale aliowachagua tangu asili akawaita, na wale aliowaita akawahesabia haki, na vile vile kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo Bwana tangu zamani ana mipango mizuri kwetu. Mwenyezi Mungu katika maisha haya ana mipango mizuri, na hakika kila mmoja wetu ana mipango fulani. To have created you, alikuumba kwa ajili ya jambo fulani, hukuumbwa tu hivyo. Mwenyezi Mungu anapokuweka na anapoagiza ili uweze kuingia katika tumbo la mama yako, he had a purpose. Unaposoma Jeremiah, the book of Jeremiah, Jeremiah chapter 1 verse 4, Biblia inasema kabla, yes,
Biblia inasema neno la Bwana, Yeremia 1 aya 4, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
yes, Amen.
Amina.
Dada yangu, ndugu yangu, kabla haujaumbwa Bwana alitutambua, Bwana alitujua tangu mwanzo. Na anapokuchagua, anaponichagua, alituchagua kwa ajili ya huduma yake. Na huduma ya Bwana ni huduma ya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana sehemu ambayo anatekeleza kwa huduma ya Mwenyezi Mungu. Na kuna jambo ambalo ndugu yangu, mimi kama mchungaji, mimi kama pasta wenu wa makambi, naweza kutekeleza kwa huduma ya Bwana Katika shamba lake, na ambayo wewe huwezi kutekeleza. Na kuna jambo ambalo kila mmoja wetu, wewe waweza kutekeleza, lakini mchungaji wenu hana uwezo wa kutekeleza. Kwa hiyo Bwana anatuita kila mmoja ajumuike naye. God calls us to be co-worker with him. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo anahitaji katika maisha yetu zote. Na hakika anapokuita, wale ambao amewaita, anaita watu ambao wana weakling. Kila mmoja wetu ana udhaifu fulani. Maana dhambi ilipoingia ilitulemaza kila mmoja wetu. Sasa tuko na udhaifu fulani, lakini hakika kwa kazi ya Bwana, hata vitabu vyetu vya kiroho, roho ya unabii vinasema hivi: kazi hii ilifaa malaika wale ambao hawakutenda dhambi waitekeleze, lakini kwa ajili ya upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu na kwa ajili anahitaji tuweze kujenga tabia kama yake, na vile vile tujumuike katika kuokoa wadhambi. Akatuchagua sisi wadhambi, ndiposa hakika tuwe na furaha wakati tunapoona mdhambi anapoongoka.
Amina.
Ndugu yangu, kuna furaha hata mbinguni, kuna furaha ya pekee wakati mtu mmoja anapoongoka. Malaika mbinguni ni shangwe na vigeregere. Ni kama tu wakati tunapo celebrate makambi ya mwaka huu. Najua kuna watu ambao wamengoja makambi kwa njia ya pekee. Kwa hivyo mbinguni na mtu anapompokea Yesu, yule ambaye anaita watu, yule ambaye amekuita kwa njia ya pekee kutoka udhalimu wa dhambi, anapoona tukitekeleza kazi yake, na hakika anatuonyesha kuwa he will always empower. Hata ukiwa na udhaifu wa aina yoyote, the one he calls, he empowers. And that is the reason he will always enable you uwe mtu ambaye kupitia kwa ile kazi yako watu wanaona utukufu wa Bwana. Maana Bwana anahitaji katika kazi zetu, tunapotekeleza kazi ya Bwana, apewe sifa, ainuliwe kupitia kwa maisha yetu, Bwana aweze kuinuliwa. Maana hiyo ndio kazi kubwa. Na hata wakati unapofanya hii kazi ya Bwana, ukifikia wakati fulani, hata watu wanakuuliza, "Ai, pastor, umetuhubiri vizuri," na useme, "Bwana, mimi ninabobea." Sasa unajiinua kabisa. Hata vitabu hivyo vyetu vya kiroho ya unabii, hiyo roho ya unabii vinatuhakikisha kuwa the moment you exalt yourself, hapo umeanguka. Instead, your work is to glorify God. Our work is to honor the Lord. Maana ni yeye ametuwezesha kutekeleza hayo makuu ndani yetu. Mimi na wewe hauna uwezo wa kutekeleza mambo haya.
Ni yeye ndani yako, ndani yangu, anajifanyia kazi. Bila yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hivyo anayeinuliwa ni Bwana ambaye ametutekelezea makuu katika maisha yetu. No wonder the Bible says, whatever you do, do it. Whatever you eat, do it for the glory of God. Yote unayotekeleza, hata kula, hata kunywa, hata kutembea, kwa njia zote, maisha yako yote, ndugu yangu, unachotekeleza katika maisha haya, hata kushughulikia watu, wacha Bwana Mwenyezi Mungu apewe sifa.
Amina.
Usije ukainua nafsi yako kwa mambo ya kiroho, maana ni yeye ambaye anatekeleza kazi na kuimaliza ndani yako. The book of Philippians 1 verse 7. Hebu soma ndugu yangu, inasema namna gani? Philippians.
Philippians 1:7.
Yes.
Biblia inasema, vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mumo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi wote mmeshirikiana nami neema hii.
Yes. Kwa hivyo kitabu cha Wafilipi hiyo moja inatuonyesha kuwa ni yeye ambaye ameanzisha kazi hii. Hakuna tena mwingine ambaye ameanzisha kazi ya Bwana. Ni yeye ameanzisha ndani ya mioyo yetu, na ni yeye atakaye ikamilisha ndani yetu.
Amen.
Kwa hivyo anayetekeleza kazi yetu, kazi yangu, ni kumpatia nafasi aweze kutekeleza kazi hii ndani yangu. Kwa hivyo anapotuhesabia haki, anapokuhesabia haki, hapo mwanzo tulikuwa wa dhambi, hatukustahili wokovu, hatukustahili kupokea neema, lakini dhambi imeingia katika maisha yetu na imechukua sehemu katika maisha yetu, na hakika dhambi imetutenga. Number one, the result of sin, to separate us from our God. Hebu soma Isaiah 59. Dhambi imetulemaza kwa njia nyingi. Namba moja ni kututenga na Mungu. Aha.
Aya ya ngapi?
Aya moja.
Moja inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Aha. Yes. Yes. Ya pili,
Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu,
maovu yenu yamewafarakisha na Mungu wenu.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Yes, na dhambi zenu, dhambi zetu zimetufarakisha na Mwenyezi Mungu. Hata tunapoomba, hata tunapomuita uso wake, dhambi zimeficha uso wa Mwenyezi Mungu. Unajua hakika Bwana anataka kila mara aweze kuishi nasi. Tangu mwanzo Mwenyezi Mungu kazi yake anataka kuishi na watu wake kila mara. We worship a social God. Ni Mungu ambaye anataka mahusiano kati yake na wanadamu. Anataka mahusiano mema. Anataka tujenge mahusiano na yeye, lakini hakika dhambi imetutenga kabisa na Mwenyezi Mungu. Anataka kutenda mema kwetu, anataka kutenda mazuri katika maisha yako, anataka kubadilisha maisha yako, anataka kubadilisha familia zetu, anataka kubadilisha Watu wa ukoo wetu, anataka kubadilisha ulimwengu, anataka kubadilisha wanadamu, anataka kubadilisha Mombasa, anataka kubadilisha makambi yetu yote, anataka kubadilisha hata viongozi wa serikali. Maana wokovu sio wa wale ambao ni wa Kiadventista peke yake. Unajua, wakati mwingine huwa tunaona wakati mtu amempokea Yesu na umehesabiwa haki, mtu anapompokea Yesu, wakati mwingine ukiona watu wakitenda dhambi, hasa hata wakati mwingine unaomba Mwenyezi Mungu, si urejeshe ufalme Bwana haraka, watu kama hawa wote waweze kuangamia. Ukiona dhambi kabisa imetekelezwa na watu fulani, you tend even to instruct God. Unajua Mungu, hii dhambi sasa imepita mipaka, sio urejeshe huo ufalme haraka iwezekanavyo. Ndugu yangu, mambo ya wokovu ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Njia Mwenyezi Mungu anataka hata huyu ambaye unaona ni mdhambi, Bwana njia yake sio njia ya mwanadamu. The way God works kwa mambo ya dhambi sio njia zetu. Hebu soma Isaya 55 uanzie verse 7, ndugu yangu, inasema namna gani?
Biblia inasema, mtu mbaya aache njia yake,
Inasema hivi: mtu mbaya na aache njia yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake,
na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu,
na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu,
na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
naye atamsamehe kabisa.
Kwa hiyo Bwana anahitaji watu waweze kuomba msamaha. Ndiyo dhambi imetulemaza, lakini anahitaji mdhambi aache njia zake, maana yeye ni mwingi wa rehema. Anatupenda Bwana, anakupenda, alitupenda upeo hata kabla ya ulimwengu. Vile tumepona Bwana, Bwana wetu hakika ni mkarimu kwetu. Kwa hivyo wakati mwingine unapotenda dhambi, huwa tu ana he just assumes, he winks. Maana hujui. Wakati mwingine God winks. There are other times when God winks. Lakini tutambue kuwa yeye anahitaji watu waweze kuomba msamaha. Verse 8, ndugu yangu.
Maana mawazo yenu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Amen. Mawazo yangu sio mawazo yenu. Vile mnavyowasia wa dhambi sio vile ninavyowawasia, wala njia zenu sio njia zangu. Kwa hivyo njia ya Bwana ya kuokoa mdhambi sio njia yako. Wewe una njia yako ya kuokoa mdhambi. Maana sisi kama wanadamu, wakati umeona sasa umebobea kiroho, hutaki kuenda na wengine mbinguni, unaona wewe sasa ndio wa muhimu, unataka uingie mbinguni wewe peke yako. Unajua, that is the reason to why salvation is meant and is it belongs to the Lord. Ni yeye tu, maana njia yake ya kushughulikia mtu sio njia yako. Kwa hivyo Bwana anahitaji kila mmoja wetu, maana ametuita kwa njia ya pekee. Anahitaji kila mmoja aweze kufikia toba. Anahitaji kila mmoja wetu aweze kujua ukweli.
wa wokovu wake, ndiposa anaporejea mara ya pili, kila mmoja hatakuwa na tatizo lolote ama hatakuwa na jambo la kujaribu kujitetea, maana anaporejea mara ya pili hakuna kujitetea. And that is the reason to why yeye katika hekalu yuko mbinguni na kazi yake ni kututetea kwa wakati huu. Kwa hiyo anapofanya sehemu ile kuu kama kuhani mkuu mbinguni ni kutetea watu ndiposa waweze kuwafikia wokovu. The book of Hebrews 7 verse 25 inasema namna gani? Hebrews Waibrania 7:25.
Biblia inasema,
Msomaji wangu, inasema namna gani?
naye kwa sababu hii
Naye kwa sababu hii
aweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye,
aweza kuokoa wao wamjiaye kwa yeye.
maana yu hai siku zote ili awaombee.
Amina. Maana yu hai siku zote awaombee.
Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu,
Maana sisi tuwahitaji kuhani mkuu kama huyu aliye mtakatifu,
asiyekuwa na uovu,
asiyekuwa na uovu,
asiyekuwa na waa lolote,
asiyekuwa na waa lolote.
aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu.
Yes, aliyetengwa na wakosaji, aliye juu kuliko mbingu. Kwa hivyo alifanywa mdhambi kwa ajili ya kuongoa wadhambi. Amechukua sehemu yako katika maisha yote. Ni yeye anayetekeleza sasa makuu kwa ajili yako. He is our advocate. He is our judge. Sehemu hii yote yeye anatekeleza kwa ajili ya kuona hakika umeshinda. He will always fight for you. Atapigana kwa ajili yetu, na anataka kila mmoja atupiganie ndiposa tuweze kuwa washindi. Amen.
Amina.
Hiyo ndio kazi ya Bwana, hiyo ndio kazi ya Yesu. He is not interested in any other thing. He is interested to see that a sinner receives salvation forever. Maana yeye alikufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo dhambi imetutenga na Mwenyezi Mungu, lakini Yesu katika maisha yake anahitaji tuweze kuwafikia toba. Dhambi vile vile imetutenga, separation from our fellow mankind, imetutenga kabisa. The book of Genesis, Mwanzo 3, Mwanzo 3, Mwanzo 3. Hebu anza Mwanzo sura ya 3 aya ya 8.
Aya ya 8, Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Yes, inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini wakati wa kupunga.
akitembea, yes,
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti
wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, yes.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi?
Yes. Yes.
Je, umekula huo matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala.
Huyo mwanamke. Kwa hivyo huyu ni Adamu, na hakika unaposoma Adamu anapopewa mke, kwanza Kabisa anapoletewa yule mke, kama kuna mtu wa kwanza kuimba wimbo, wanakwaya mko hapa, eh? Kama kuna mtu wa kwanza, eh? Pasta wangu wewe ni mwimbaji sana, eh? Kama kuna yule ambaye alianzisha wimbo, ni wakati alipokea mwanamke. That is the truth of the matter. Wacha niwaonyeshe Genesis. Biblia inaonyesha wimbo wa kwanza kabisa ni wimbo wa kupokea mwanamke. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema huyu ni damu na nyama ya nyama yangu, yeye ni damu ya damu yangu, yeye ni mifupa ya mifupa yangu. Unaposoma kabisa inatuonyesha kuwa aliangukia wimbo Bwana. Amen.
Amina.
Kwa hivyo mwanamke Bwana alikuja kwake na akatoa sauti ya kuimba vizuri, ya kumpongeza, ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Umeniletea nyama, umeniletea mifupa, umeniletea damu. Naona tu alikuwa akitembea, umeniletea nyama ya nyama ya, umeniletea mifupa ya mifupa yangu, umeniletea damu, damu ya nyama yangu. Amen.
Amina.
Lakini ndugu yangu, wakati dhambi imeingia, Adam, that tune imechange. Huyu mwanamke, ili ni mwanamke. Kwa hiyo the tune ikabadilika kabisa. Ule mtukufu alipokuwa akimtukuza Mwenyezi Mungu, sasa ameambia Mwenyezi Mungu, kama sio wewe Mwenyezi Mungu, you introduce another creature, si ungeniacha nibaki peke yangu. Kwa hiyo anagombeza Mwenyezi Mungu akilenga yule mwanamke. You see this thing you brought to me. You are the one who introduced this thing. Umeniletea kitu kibaya, ndiposa sasa mnaingia kwa boksi yake. Kwa hivyo Adam akamfanya Mwenyezi Mungu kuwa mdhambi tangu mwanzo. Tangu mwanzo tumemfanya kuwa mdhambi. Dhambi ikarejea kwa Mwenyezi Mungu. Yes, anapoendelea wapi msomaji wangu?
Bwana Mungu akamwambia nyoka, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya?
Yes. Ni nini hili ulilolifanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Naye akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana, nyoka. Kwa hivyo na mwanamke na yeye akapitisha that button, akamwambia, you are the one who brought us snake. You introduced us snake to the garden anyway. Kwa hivyo Bwana Mungu, mimi sikutekeleza, lakini there is a creature you also brought in the garden called a snake. Kwa hiyo ni nani sasa ambaye ametekeleza dhambi? Ni Mungu mwenyewe Bwana. Ameleta mke, ameleta nyoka.
Nyoka.
Kwa hiyo Bwana Mwenyezi Mungu hakuweza kuleta tena Another, he never introduced any other question. Akajua sasa nimechukua ile dhambi ya mwanadamu, na he had to die now kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Kwa hiyo kufa kwake ni tangu mwanzo, maana ni yeye tu ambaye anatekeleza wajibu wa kuokoa, wa kumaliza uhasama wa dhambi iliyokolea ndani yetu. Wale ambao mnasoma The Great Controversy, ile kitabu ambayo mwinjilisti alituonyesha pale nyuma, page 300, page 300. Sin is an intruder whose presence no reason can be given. Dhambi, intruder ni kitu ambacho kimeingilia kati. Asante Elda, kimeingilia kati. Kwa hiyo Bwana hakuumba mwanadamu hawe na dhambi, hawe na ila, lakini dhambi kupitia vile tunavyosoma Biblia, it is a mystery. Kwa hivyo hakuna maelezo yanayoelezwa kuhusu dhambi ile imeingia kwa mwanadamu. Yule ambaye ana uwezo wa kutueleza kuhusu hii dhambi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. And that is the reason to why anachukua nafasi kubwa ya kumwongoa mwanadamu, maana hana uwezo wa kuitoa dhambi ndani ya maisha yake. Mwanadamu hana uwezo, huna uwezo ndugu yangu, hata uwe vizuri namna gani, hata uwe na mali namna gani, hata uwe famous namna gani, hata ujulikane namna gani, hata uwe innovative kutengeneza hata ndege namna gani, maana mwanadamu ana uwezo wa kutekeleza makubwa. Kama wakati huu tuna vipasa sauti kama hii yenye imewekwa hapa, limetengenezwa na mwanadamu, lakini hana uwezo wa kutoa hila ndani yake. Hatuna uwezo ndugu yangu, lakini tuna yule ambaye hakika ni muweza
Yote.
Tunamweza yeye akichukua nafasi katika maisha yako, akiingia katika maisha yako, anamaliza uhasama wote, anafukuza mapepo kutoka katika maisha yako. Kwa hivyo huyu ndio Yesu peke yake ambaye hatimaye anatuonyesha kuwa amelipa deni la dhambi, amelipa kwa ajili ya kutuongoa, kwa ajili ya kututoa katika utumwa wote wa dhambi. Kwa hivyo dhambi ilihitaji maisha ya mtu kufa. Dhambi ilihitaji kifo. The law demanded that a sinner must die, ndiposa uweze kuhesabiwa haki. Huwezi hesabiwa haki pasipo uhai uweze kuangamiza. And that is the reason to why lazima mwana kondoo alifaa aweze kufa. Ndiposa nikawaonyesha hapa kwa hekalu, na hekalu the first place tunaona hakika ni wakati tunaona kwa hekalu Hekalu lile vile niliwaonyesha, hakika nataka tuweze kuona vizuri, ndiposa niweze kuleta haya, maana lazima kuwe na kifo, lazima kuwe na kifo, mbona kifo? Ndio hii. Wacha tu hiyo ni sawa. Kwa hivyo tunapokuja in the outer court, tunakuja the burnt offering, mahali sehemu hii ndio sehemu ya pekee ambapo unaleta mnyama, na hakika mdhambi alikuwa akija hapa katika sehemu ya mlango, ndiposa kuhani anapokuja. Pastor, weka kuhani hapa, weka hapo chini, wewe unatoa kuhani Bwana. Yes. Eh? Kuhani kazi yake it is to examine. Kama umeleta yule mnyama, lazima hawe mnyama asiye na waa hata kidogo. Akipata ana waa, basi unarejea tena kutafuta mwingine. Na unapoleta yule mnyama, basi kazi yako kama amekubalika, kazi yako ni kuleta mikono yako ukawekea yule kondoo. Unamwekea na unaomba msamaha kupitia kwa huyo kondoo, ili dhambi zako ziwe transferred, zichukuliwe na yule kondoo ama yule mnyama. Ndiposa sasa unachinja tena, ni wewe unachinja. Kwa hivyo unaona vile mnyama anavyokufa. Ndiposa sasa kuhani kazi yake ni kuchukua ile damu, na hakika akaichukua akaimwaga katika the veil, ili dhambi yako iweze kusitiriwa na kusamehewa. Kwa hivyo kazi yake kuhani mkuu, kuhani anatutangazia kuhusu Yesu kama kuhani wetu mkuu ambaye anatuombea katika patakatifu patakatifu patakatifu. Na anatuonyesha vile vile huyu mnyama unapomwangamiza ni kutuonyesha kuhusu lete Yesu Bwana. Amen. Praise the Lord. Kazi yake sasa, huyu mnyama unapomleta hapa kwa madhabahu, anatuonyesha sasa ni Yesu ambaye anakufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hivyo mtu angeweza kuhesabiwa haki pasipo damu kumwagika, na damu ya wanyama inatuletea Yesu ambaye hakutenda dhambi, ila tu damu ya wanyama Haiwezi leta ondoleo la dhambi. It was just to appease and to prepare you for a greater sacrifice, the Son of God who takes away the sins of the world. Hiyo ni Yohana 1:29. Kwa hivyo inatutayarisha kabisa kuhusu mwana wa Mungu ambaye peke yake amepewa jukumu na kupitia kwake wanadamu ambao wameasi, ambao mwili wao unawapeleka, unatupeleka katika mauti, according to Romans 7:24. Oh wretched man that I am, who can deliver me from this body that is leading me to death? Nani atakaye? Soma msomaji wangu, inasema hivi: ole wangu maskini mimi,
Inasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti?
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Namshukuru Mungu Kwa Yesu Kristo Bwana Mungu wetu.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu,
Kama ni hivyo, naitumikia sheria ya Mungu,
bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Yes. Kwa hivyo hauna uwezo dada yangu, hauna nguvu. Mwili tulio nao ni wa hila na unatupeleka katika mauti. Hatuna uwezo, umebeba hila. Yule tu ambaye hatakuja katikati yako na kuchukua ni Yesu mwana wa Mungu peke yake, ndiposa uweze kuwa na nafasi ya kuingia uzima wa milele. Hauna ndugu yangu, hauna uwezo, hatuna uwezo, hatuna sisi. Kwa hivyo sheria kazi yake inatuonyesha kuwa sisi ni wa dhambi. Sheria itatuonyesha kuwa mchoyo, mzinifu, muasi, mwizi, like that. Sheria inatuonyesha hayo makuu, lakini sasa sheria wakati inatuonyesha vile tuko wa dhambi, tunaondoka kwa dhambi, tunaelekea pole pole kwa yule ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu. Amen.
Amina.
Kwa hivyo sheria it is pointing us to the one who takes away the sin of the world. Kwa hivyo sheria inapokulemea, inapokuonyesha kuwa unafaa upigwe, unafaa mob justice, unarejea kwa yule ambaye amezichukua dhambi ya ulimwengu na hakika hatakuhesabia haki. Amen.
Amen.
He sets you free. Anakutoa katika ule udhalimu wote, ndiposa unaona utukufu wa Bwana ukionekana katika maisha yako. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu pekee yake ambaye tunaona akitekeleza makuu katika maisha yetu. Nahodha wetu ni Yesu, Bwana aliye shinda dhoruba. Tumo chomboni safari, twende tutafika sote salama, sote salama. Nahodha wetu ni Yesu aliyeshinda dhoruba. Swali, twende. Amen. Tutafika salama. Sante ndugu yangu, najua mimi sina uwezo wa kuimba, lakini wimbo uko ndani Ndani yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, maana na ninajua ukweli kwamba kama huwezi kutumia hiyo talanta yako vizuri, watu kama sisi wale ambao hatuna uwezo wa kuimba tutapewa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tuweze kutekeleza sehemu kuu, maana ametuita kwa ajili ya utukufu wake, na ni hakikisho kuwa Bwana anatupenda, Bwana anakupenda, Bwana ananipenda, na anahitaji tuweze kumfanyia kazi. Njia ya pekee yetu ni kuondoka nasi tuwe wa msaada kwa wengine, na wao wawe tayari kwa ajili ya kurejea kwa Yesu mara ya pili. And may God bless his word.
Amen.
Tuombe kwa ajili ya fundisho hilo. Baba yetu wa mbinguni, tunatoa shukurani, maana wewe ndiye kuhani mkuu unayetekeleza yote, unayejali maisha yetu, maana watupigania kila mara, wataka tuweze kuwa washindi. Dhambi ambayo imetulemaza kabisa, umelipa deni la damu iliyomwagika msalabani. Hatuna budi kukuinua, hatuna budi kuhimidi jina lako Bwana. Ni ombi letu kila mmoja wetu, maana umetuita kwa njia ya pekee. Unatufahamu vizuri, unajua mahali tutamalizia. Upewe sifa, maana utapigania watu wako kila mara. Asante Bwana kwa vipaji, kila mmoja karama ambaye umempokeza, maana kupitia kwa karama hizi zote tukizijumuisha pamoja tunajenga mwili wa Yesu na tuko tayari kwa ajili ya kuingia mbinguni. Mpangilio mwingine uwe mtangulizi ni katika jina safi la Yesu aliye Mwokozi wetu.